Tulichowaitia hapa kama ofisi ni kutaka kutoa maelezo kidogo kuhusiana na soko letu la madini tulilolifungua katika mkoa wetu wa Kilimanjaro, pamoja na operation inayofanyika kwa sasa ya kufuatilia watu wanaofanya biashara nje ya soko, lakini pia bila kufuata taratibu na sheria za madini. Soko letu la mkoa wa Kilimanjaro tunalo katika wilaya ya Same, na soko hili limefunguliwa toka mwaka huu mwezi wa 6 na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Toka soko hili limefunguliwa, limeendelea kufanya kazi, lakini halijaweza kufanya vizuri zaidi. Watu wengi wamekuwa wakifanya biashara nje ya soko. Kama ofisi tuliamua kuanza kufuatilia kuona changamoto iko wapi. Tumefuatilia sana kwa kuwafuata wachimbaji wanaofanya hizo biashara za madini, lakini pia wafanya biashara pia wanaofanya biashara za madini. Tumefuatilia sana kwa muda wa kama miezi mitatu sasa, pamoja na kutoa elimu ili waweze kujua umuhimu wa kutumia hilo soko, lakini pia cha muhimu ni kujua sheria inasemaje kuhusiana na masoko. Baada ya kutoa elimu, tulirudi tena sokoni. Tumeendelea kuangalia kwa muda wa kama mwezi mmoja kuona kama linaweza linaendeleaje, lakini bado watu waliendelea kufanya biashara nje ya soko. Baada ya hapo, kama ofisi ilibidi tuchukue hatua ya zaidi. Tulishirikiana na wenzetu vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kufuatilia kwa undani zaidi tuweze kuona ni wakina nani wanaofanya biashara hizi nje ya soko. Katika zoezi hili la ufuatiliaji tulianzia na Moshi toka tarehe 31 tulikuwa tunafanya hilo zoezi hapa na tuliweza kupata watu wawili. Mmoja tulimpata akiwa na madini ya takribani tani 2.9 na mwingine hatukuweza kumpata na madini, lakini tulimpata na vielelezo vinavyoonyesha kwamba alikuwa anafanya biashara ya madini. Kwa hiyo mpaka sasa hao tumewakabidhi kwenye jeshi letu la polisi, wanaendelea nao kwa ajili ya hatua zinazofuata. Lakini kuanzia tarehe 15 mwezi wa 11 tulihamia Same kwa ajili ya zoezi hilo hilo kwenda kufuatilia na kujua ni wakina nani wanaofanya hizo biashara nje ya soko. Same tumefanikiwa kupata watu watano ambao wawili tuliwapata na madini ya vito, na asilimia kubwa ya madini hayo yalikuwa ni aina ya almandite na red garnet kidogo. Na watatu hawa tuliwapata na madini mengine ambayo ni feldspar. Hawa walikuwa wanasafirisha, walikuwa wanatoa madini Simanjiro wanayapeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo nao tuliwashika. Kwa hiyo wote watano pia tumewakabidhi chini ya jeshi letu la polisi, wanaendelea kwa ajili ya hatua zinazofuata. Na juzi tarehe 25 mwezi huu wa 11 tumefanikiwa tena kumpata mtu mmoja akiwa na madini aina ya vito ambaye yeye alikuwa na green garnet, green tourmaline, lodolite pamoja na almandite. Yeye alikuwa anasafirisha kutoka Same kuelekea Moshi. Na wote hawa ambao tumewashika hawa watuhumiwa wote hawana vibali kwa ajili ya kufanya biashara ya madini, wala hawana vibali vya uchimbaji na hawana kibali chochote kinachohusiana na madini. Katika zoezi zima tulilolifanya mpaka sasa tumefanikiwa kupata madini aina ya vito ambayo ni chipstone ya asilimia kubwa, na kati ya haya madini ya asilimia kubwa ni green tourmaline, almandite, red garnet na kidogo tumepata ni caption za ruby. Na kwa Moshi madini ya vito tumepata yako kwa kiasi cha kama tani 2.9 ambayo ina thamani ya milioni 12. Na Same tulifanikiwa kupata vito vyenye takribani kilo 60 ambayo asilimia kubwa kwa Same ni almandite na red garnet, na yenyewe thamani yake ilikuwa ni kama milioni 3.5. Same lakini tulipata pia na madini ya viwandani aina ya feldspar ambayo yalikuwa yanasafirishwa na yenyewe yalikuwa na kiasi cha kilo 400 na thamani yake ilikuwa ni kama 300,000. Hivyo mpaka sasa tumefanikiwa kupata madini yenye uzito wa takribani tani 3 yenye thamani ya milioni 15 na 800,000.
Kwa hiyo kama ofisi tumeona ni vema pia tukatoa rai kwa wachimbaji wetu, lakini pamoja na wafanyabiashara wetu wanaojihusisha na madini hasa kwa mkoa wa Kilimanjaro kwamba wajitahidi kufuata sheria. Sheria ziko wazi, na kama ofisi pia tumejaribu kuchukua hatua ya zaidi kwenda kwa ajili ya kuwaelekeza kuhusiana na sheria maeneo mengi ya wachimbaji, lakini pia na wafanyabiashara. Tumeshawaita mara mbili ofisini na tukaongea nao nini wanatakiwa kufanya kama wafanyabiashara wa madini. Kwa sasa sheria inavyosema ni kwamba hauruhusiwi kuuza au kununua madini nje ya soko. Tumeshafungua soko liko Same, lakini pia hatumzuii mtu kupeleka katika masoko mengine. Anachotakiwa kufanya kama mfanyabiashara ni kwamba ataomba tu kibali, sisi tunampa kibali cha kupeleka sehemu hiyo kwenye soko ambalo atataka kupeleka madini yake. Kwa hiyo ili wasiweze kuingia katika matatizo yasiyo na umuhimu wa kuingia kwa sasa, ni vema wakafata huo utaratibu. Mtu yote anayetaka kusafirisha madini anaruhusiwa, lakini afate utaratibu, kwa maana awasiliane na ofisi ili tuweze kumpa vibali. Lakini kwa wale wanaopenda kufanya biashara pia wajitahidi sana kufata sheria, kwa maana ya kwamba wawe na leseni zinazohusiana na biashara husika. Mfanya biashara awe na leseni ya biashara ya madini ambazo tunazo za aina mbili, anaweza akawa na broker au akaweza kuwa na dealers. Lakini pia mchimbaji wafate leseni kwa ajili ya uchimbaji ili waweze kufanya biashara zao kwa uhuru bila kuwa na tatizo lolote. Ili zoezi letu bado linaendelea, hatutalisitisha. Tutaendelea kulifanyia kazi mpaka pale tutakapoona sasa soko letu limekaa vizuri, lakini pia watu kwa maana ya hao wafanyabiashara wameshaelewa na kufuata sheria kama inavyotakiwa.